Wakati kikosi cha timu ya soka ya Yanga jijini Dar es Salaam kikijiandaa na mechi yake ya kwanza ya makundi ya ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika ugenini dhidi ya CR Belouizdad, yaelezwa kuwa vigogo kutoka nchini Ubelgiji wamekuja kumfuata Max Zengeli. Max aliyesajiliwa msimu huu kutoka katika klabu ya AS Maniema Union ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameanza na moto akifunga mabao 7 yakiwamo mawili dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba waliowabamiza 5-1 hivi karibuni katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, akilingana na Stephane Azizi Ki walio sawa na Jean Baleke wa wekundu wa Msimbazi. Yanga inatarajia kuwa wageni wa CR Belouizdad huko mjini Algiers, Algeria katika mechi ya kundi D ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa Ijumaa, huku ikielezwa skauti mmoja mzito atatua nchini Algeria kuwafuata mastaa wawili akiwemo Maxi na Stephane Azizi Ki. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwanaspoti, zinaeleza kuwa skauti huyo anayefahamika kwa jina la Alfred Raul anayefanya kazi na klabu tatu za Ubelgiji atakuwepo kwenye pambano hilo la ugenini ili kuwasoma kwa umakini zaidi Max na Azizi baada ya timu za Eupen na KVK Kortrijk kuonyesha kuvutiwa nao. Inaelezwa kuwa Kortrijk wao wanataka huduma ya Max ambaye wamefichua wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu kabla hata hajahamia Yanga msimu huu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa wanaona ni nafasi ya kumsoma mara ya mwisho kabla ya kufanya uamuzi wa kumbeba jumla jumla wakishazungumza na Yanga. Akizungumza kwa njia ya simu na gazeti la Mwanasports, Raul amesema kuwa klabu hiyo itamsafirisha yeye pamoja na bosi mkuu wa ufundi kutua Algeria kumtazama kiungo huyo kwa mara ya mwisho kabla ya kuanza mazungumzo na mabosi wa Yanga. Klabu ya Kortrijk inashikilia mkia kwenye ligi ya Ubelgiji, huku bilionea wa timu hiyo Vincent Tan, raia wa Malaysia, akielezwa kuwa anataka kukifanyia maboresho kikosi chake ili kukiokoa na janga la mkasi wa kushuka daraja. Nyota hao wawili wamefunga mabao 18 yakiwa ni nusu nzima ya mabao yote ya Yanga msimu huu hadi sasa katika mashindano tofauti ikiwamo Ngao ya Jamii, Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara NBC na Ligi ya Mabingwa wa Soka barani Afrika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo ya kina Max na Aziz Ki kunyemelewa na Wabelgiji? Dondosha komenti yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.